Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa siku ya Jumapili ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini, ambapo Simba anakwenda katika nchi ya Afrika ya Kusini akiwa na mtaji wa goli moja ambalo aliweza kulivuna katika mchezo wa awali uliochezwa katika dimba la Mkapa. Ifahamike klabu ya soka ya Simba itasafiri siku ya Jumamosi kuelekea katika nchi ile ya Afrika ya Kusini, na tayari mabosi wa Simba wameamua kuipeleka timu nchini Afrika ya Kusini siku moja kabla mchezo utakaochezwa mjini Johannesburg, huku tayari ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez yupo mitaa ya Soweto Afrika ya Kusini kuweka mazingira sawa kuipokea timu, na amedai kuwa licha yake pia vigogo wengine watatangulia mapema, lakini kikosi kitatua siku ya Jumamosi, siku moja kabla ya mechi, ambapo Barbara amesema kwamba lengo lao ni Afrika Kusini moja tu, ni kupata matokeo yatakayowafanya kufuzu hatua nusu fainali, na tayari amewasili katika nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa kuelekea katika mchezo huu ambao unasubiriwa na watu wengi sana, ambapo mchezo huu klabu ya soka ya Simba inahitaji kupata ushindi ili iweze kufuzu hatua ya nusu fainali. Basi ifahamike Simba watakwenda kumkosa mchezaji Bernard Morrison ambaye amefungiwa kuingia katika nchi ya Afrika Kusini. Bila kusahau Simba watakwenda kumkosa Hassan Dilunga ambaye yuko Afrika Kusini ambapo alienda kufanyiwa operation ya goti. Bila kusahau mchezaji mwingine wa tatu ambaye atakosekana katika kikosi cha Simba ni Clatous Chama ambaye kanuni na sheria zinazosimamia mashindano haya CAF basi hazimruhusu kucheza kwa sababu tayari alishaitumikia RS Berkane. Sasa hiki ndicho kikosi ambacho Pablo Franco Martin ameweza kukitangaza ambacho kitasafiri kuelekea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Tukienda kuanzia makipa ni watatu hapa, tukienda kumwongelea golikipa namba 1 Aishi Manula, golikipa namba 2 Beno Kakolanya na golikipa namba 3 Ali Salim. Na mabeki ambao watakwenda Afrika ya Kusini ni mabeki 12. Tunakumbuka katika mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya Orlando Pirates, mchezaji anaofahamika kwa jina Josh Onyango pamoja na Henoki Inonga Baka, pamoja Joash Onyango pamoja na Sadio Kanouté waliweza kukosekana kutokana na kuwa na kadi tatu za njano. Sasa mchezo wa marudiano wapo. Ifahamike mabeki ambao watasafiri ni mabeki 12. Beki wa kwanza ni Shomari Salum Kapombe, beki wa pili ni Israel Patrick Mwenda, beki wa tatu ni Gadiel Michael, namba 4 ni Mohamed Hussein Tshabalala, beki wa tano ni Kennedy Juma, beki wa sita ni Erasto Edward Nyoni, beki wa saba ni Pascal Wawa, beki wa nane ni Henoki Inonga Baka Varane na beki wa tisa ni Joash Acheni Onyango. Lakini viungo wa Simba ambao watakwenda kusafiri ni viungo watano hapa, tukienda kumwongelea Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, bila kumsahau Larry Kamucha Chabwali. Na mawinga wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kusafiri mpaka bondeni kwa Madiba basi ni mawinga watano hapa, tukienda kumwongelea Yusufu Mhilu, Jimson Mwanuke, Peter Banda, Pape Ousmane Sakho pamoja na Dennis Kibu. Lakini kwa upande wa mastrika washambuliaji ambao wanakwenda Afrika ya Kusini ni Meddie Kagere, Chris Mugalu, bila kusahau John Bocco, Rafael Adebayo ameweza kupona. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataambatana na kikosi cha Simba ambacho kinaelekea Afrika ya Kusini. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 25 cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitasafiri kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Afrika ya Kusini, na tayari mwanamama Barbara Gonzalez ameweza kutangulia kwenda kupangua zile figisu ambazo zinapangwa na klabu ya soka ya Orlando Pirates. Vile vile ifahamike Kaizer Chiefs ambao ni mahasimu wakubwa wa klabu ya soka ya Orlando Pirates wameweza kuiomba Simba kuipokea airport pale watakapowasili katika nchi ya Afrika Kusini. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kikosi cha Simba kinachoondoka. Hebu tabiri kikosi chako, unataka Simba wapangaje kikosi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.